Swali dogo kwamba sasa labda mkurugenzi, sasa ni lini hatima ya kesi hizi angalau iwe deadline mwisho kwamba tumefikia hatima kwamba zimelipwa madeni au watu hawa watu wamechukuliwa hatua za kisheria zaidi? Maana ni muda mrefu kwamba bado hajapatikana. Ni lini labda tufikie hatima sasa ya kesi hizi?
Ukiangalia watu, kuna mtu anadaiwa milioni 13 hapa, mwingine milioni 4 na kadhalika. Huenda fedha hizi wanadaiwa aidha kwa kukusanya na kukaa nazo mkononi kwa muda mrefu, au anakusanya alafu anazitumia, na hivyo zinakusanyika mpaka zinafikia mamilioni yote ambayo tunayaona. Na nipende kushauri kwamba labda tutafute njia ambayo itarahisisha ufuatiliaji wa makusanyo haya kiasi kwamba mtu asije akalazimika kukaa nazo mkononi, na akihitaji kwa mfano kuzitumia anachota kidogo anatumia. Wote tunafahamu ukiwa na hela, na hasa kama ni hela za wenzio, una shida ya shilingi 10,000, una 200,000, ukichukua shilingi 10,000 kinachobaki si 200,000 tena. Lakini utaratibu unawezekana ukaendelea, badala ya kuwa umekupa 10,000 ikawa kwenye 150,000. Kwa hiyo ningependa kusema tutafute njia ya kuweza kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba kila hela inayokusanywa inaingizwa mikononi mwa benki au inaingizwa kwenye sehemu zinazohusika, kuzuia watu wasishawishike kuzitumia mara kwa mara.
Pia wakati najaribu kupokea ushauri na kurespond kidogo, nionyeshe jitihada za serikali ambazo imeshazifanya mpaka dakika hii. Baada ya serikali kuona kwamba kwa kweli kuna mianya mikubwa ya upotevu wa fedha sasa kwa wakusanyaji wetu wa ushuru, imeanzisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato kutoka kwenye mfumo wa awali kwenda kwenye mfumo mpya unaitwa Tausi. Tausi ni mfumo wa kizalendo huu ambao tayari umetengenezwa, na kimsingi ni kwamba hautaweza kuendelea kukusanya kama kile ulichokusanya katika siku husika haujakipeleka benki. Kwa maana nyingine, Tausi kwa ufupi nachoweza nikasema ni kwamba inaondoa mianya ya watu kukaa na fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani wa Ulenje, huko tunakoelekea na tumeshaanza, na wakati tunaleta vibali vya kutaka kubadilisha posti zetu, kwa sababu posti zilizopo sasa hivi nadhani itakuwa ni mwisho wa mwezi huu zitazimika, zitaanza kutumika zile ambazo ni Tausi ambazo haziruhusu mianya ya watu kukaa na fedha kabla hazijapelekwa benki. Kwa hiyo tayari hiyo serikali imeshaifanyia kazi. Hawa treatment yao ni wezi, lakini hatua ya kwanza ilikuwa kwamba hata ukiwapeleka kwa funga, katika hatua ya awali ni kwamba utakuwa hujarecover hizo fedha. Sasa useme kwa sasa imekaa muda mrefu, sasa ni muda sasa hivi sasa wa kufika hatua nyingine, wawe treated kama wezi wengine, na tukubaliane kwamba kama wanakuwa hivyo then ndio hatua ya pili itafika kwamba hatua ile ichukuliwa pengine wamefungwa au wamechukuliwa hatua ambazo kisheria zinaonekana zinafaa, na baada hapo ndio tutakuja kuleta kwenye baraza hili kwamba okay, kwa namna jinsi ilivyo hawa watu tayari adhabu yao imeshafikia hatua fulani, na kwa hiyo tuingie hatua nyingine, kama ni kufuta au kupeleka kwenye maeneo mengine ambayo watakuwa na mamlaka nayo. Kwa hiyo nafikiri hapo unachohitaji kusikia ni kwamba angalau baraza linalokuja tutoe taarifa ya kujua kwamba hatima yake iko namna gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niahidi kwamba baraza linalofuata nitakuwa ninatoa taarifa kwamba hizi hatima ya kesi hizi ikoje na kinachofuata nini baada ya maamuzi ya kesi hizo.
Lakini kipengele cha ukusanyaji mapato tunashukuru mpaka sasa hivi tumebakia 14% kutimiza 100%, na Mungu akijalia na bidii zetu pia kufikia mwishoni mwa mwaka tutakuwa tumekamilisha ikiwezekana na ziada, na kwamba vyanzo ambavyo havitoi mapato vizuri tutavikazania. Shida kubwa kwetu ni rasilimali watu, kwa sababu panya road kwetu ni nyingi sana. Hivi tulivyo tuna ugomvi mwingi na wenzetu ambao tunapakana. Kuna wengine wao gunia la viazi wanafanya shilingi 500 na hawalimi viazi. Sisi tunaolima tunafanya 100. Kwa hiyo wameweka kule hata kama hawalimi. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaenda kukatia kwao risiti, ila nimewasahau kuwataja, na kwa sababu nimewasahau basi naomba nitakwambia tukiwa wenyewe, kwa sababu hapa nimesahau kuandika. Lakini tuna hiyo kurupushani, mazao yetu yanakimbilia huko kwa wenzetu ambao wameweka bei nafuu lakini hawalimi.